Hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya ikawa imenyooka tu, hasa unapokuwa duniani bila kuwa na changamoto za aina yoyote ile. Kiuhalisia, karibia kila eneo ama kila sekta ambayo mtu anakuwa anafanya kazi ama shughuli zake kwa ujumla, changamoto huwa hazikwepeki na huwa zipo maeneo tofauti tofauti ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa zinajitokeza. Katika ulimwengu wa muziki pia kuna changamoto tofauti tofauti ambazo wadau wa muziki, watu ambao wanahusika na shughuli hiyo moja kwa moja, na wao huwa wanakumbana nazo. Kwa upande wa wasanii, wamekuwa wakilalamika kukutana na changamoto nyingi zinazowakumba kuanzia kwenye uandaaji wa nyimbo, utengenezaji wa videos, changamoto zinazokutana nazo huko katika ulimwengu wa kurekodi kwa maana ya producers na mambo kadha wa kadha. Lakini producers na wao wanakuwa wanalalamika na kuumia namna ambavyo wanateswa, wanaumizwa na wasanii. Vivyo hivyo distributors nao wanakuamini, wasambazaji wanakuja kulaumiwa vile vile, japo kipindi hiki kumekuwa na unafuu zaidi kwa sababu wasambazaji kwa kiwango kikubwa ama kwa asilimia kubwa zaidi ni mitandao ya kijamii ambayo imewarahisishia sana wasanii. Lakini leo Harmonize licha ya kuwa ni miongoni mwa trending artist in Tanzania, yani kwa wale wasanii wanaofuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii na maeneo tofauti tofauti kwa nchini Tanzania, amejikuta akiwa katika wakati mgumu sana, na chanzo kikubwa ni bangi. Nadhani ulivyoona bangi ulishtuka kidogo, lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa maisha ya Harmonize huwezi kushtuka sana, kwa sababu amekuwa akiitamka, amekuwa akiizungumzia, na mara nyingi amekuwa akiitaja, yes, hata kwenye baadhi ya nyimbo. Japo yeye katika maswali yake na interviews nyingi huwa anathibitisha kwamba anachokitumia ni sigara tu za kawaida. Kumekuwa na story nyingi kuhusiana na yeye kwamba anavuta bangi na stuff kama hizo, lakini hakuna aliyethibitisha mpaka leo hii yeye mwenyewe kujiweka katika matata ama katika changamoto kubwa mara baada ya kuachia wimbo wake mpya ambao amezungumzia bangi. Ni wazi kwamba miongoni mwa watu ambao wana mashabiki loyal sana, yani mashabiki zao huwa wanawafuatilia haijalishi umetoa nini, ni Harmonize. Lakini safari hii imemtokea puani. Si kwa ubaya, lakini kwa uhalisia. Kwanza kabisa alianza kwa kuwaeleza baadhi ya watu. Nilikuwa ni juzi tu alitangaza kwamba mwaka huu ukiisha hajaimba wimbo kuhusu bangi, wampige mawe mpaka afe. Watu wakachukulia utani. Baadaye akaja akatangaza tunasema ni ile wanasema ni sticker ama ni cover ya wimbo unaokuja ambayo inaitwa Weed Language, kwa maana ya lugha ya bangi. Hii ilikuwa inamtambulisha Harmonize akiwa amemshirikisha Konshens kutoka nchini Jamaica. Wengi walivyoona Weed Language, na yeye mwenyewe alizungumza kwamba alitweet, I mean aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba jamani, hivi bangi mnaiitaje kwa lugha yenu? You see? Watu wakajua kama anakuja kweli na nyimbo inayoitwa Bangi, but ni nzuri, hata cover yenyewe inaonyesha dhahiri alama ya moshi, picha ya Harmonize na ya Konshens ambazo zinadhihirisha ama zinaonyesha wazi kwamba content inayozungumziwa humo ndani ni bangi. Lakini nikukumbushe tu kwamba bangi ni kitu ambacho kinazuiliwa, hakiruhusiwi, inatafsiriwa kwenye group ama kwenye kundi la madawa ya kulevya kwa nchi ya Tanzania. Hivyo kwa msanii kama Harmonize kupost ama kuzungumzia au kuimba kuhusu bangi ni sehemu mojawapo ya kuonyesha dhahiri kabisa kwamba anaenda kinyume na zile taratibu za nchi husika. Hayo naachia tuseme ni zile bodi zinazohusika na hayo mambo ama mamlaka husika. Lakini kitu ambacho nataka nije nacho kwamba bangi imemponza Harmonize kwa sababu matarajio ya mashabiki zake ni tofauti kabisa na hiki ambacho kimekuja kutokea. Wengi walikuwa wanatarajia ngoma moja ambayo kwa mfano moja kati ya wadau wakubwa kabisa wa Harmonize na wanaomfuatilia kwa ukaribu sana ni Karima Story. Huyu amekuwa ni supporter wake mkubwa sana, amekuwa akimfuatilia kwa ukaribu sana. Karima Story alichokizungumza yeye ni kwamba nilipoona Nilipoona post ya Harmonize kwamba nitaimba kuhusu bangi, basi nilihisi kwamba atakuja na ngoma kali sana ambayo itazungumzia vituko tofauti tofauti, mambo mbalimbali ambayo yanatokana na bangi, kwa sababu uwezo huo Harmonize anao. Harmonize ni mwandishi mzuri, ni mtunzi mzuri ambaye kiuhalisia ana uwezo mkubwa sana wa kufanya makubwa katika uandishi, lakini ngoma ilipokuja kutoka ni hamna kitu, ni utopolo kupita kawaida. Lakini si hivyo tu, akamsifia Konshens kwamba ni voice nzuri, melody kali, lakini imewekwa kwenye ngoma mbovu. Si Karima Story pekee, kuna baadhi pia wapenda mziki ambao wanasema mbona Harmonize sasa hakuna alichokiimba humu ndani zaidi ya kukohoa na kuitaja bangi tu, huku akisema bangi inaitwaje kwa lugha yenu, kataja baadhi ya nchi na namna ambavyo bangi wanaziita. Kiuhalisia hakuna chochote alichokizungumzia kuhusu bangi, ni majina tu ya bangi. Tafsiri ya alichokizungumza weed language, mimi ninachojua ni lugha ya bangi. Ina maana tulitarajia kuona ama kushuhudia mtu anayevuta bangi ama akishatumia kilevi hicho ni lugha gani ambayo anakuwa nayo, ama ni muonekano gani, ni tafsiri ipi ambayo mtu huyu amekuwa nayo. Lakini kwa sababu Harmonize amekuwa na mashabiki ambao ni loyal, amekuwa ni mashabiki ambao wao wamejiapiza kuambatana naye, haijalishi ni nini kitatokea, haijalishi ni nini kitajiri katika upande wao, bado wataambatana na yeye. Basi bado pia hajakosekana ambao wameisifia nyimbo hiyo na kuisambaza kupita kawaida. Kuna mmoja wa wadau ambao pia amekuja kuilaumu sana management ya Harmonize kwamba je, Harmonize huwa anafanya kile anachokiamua au ni ubovu wa management? Kwa sababu kama kungekuwa na management, sidhani kama ilikuwa ni nyimbo na uandishi wa Harmonize tunavyomfahamu, tunavyomjua, kama ingekuwa ni sahihi ama ingekuwa ni issue ya moja kwa moja kwa yeye kuimba kile alichokiimba humu ndani. Si kwa ubaya, na mara nyingi nadhani mnashuhudia content nyingi za Hatua TV tukiimba maua yake anapostahili Harmonize, tukimsifia pia anapostahili, lakini pia kinachozungumzwa hapa ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekiwasilisha katika wimbo wake mpya wa Weed Language. Weed ni lugha ya kihuni ya Kiingereza ambayo inamaanisha bangi, huku Kiswahili Kiingereza cha kawaida ama cha kiofisi wengi wanaita marijuana. So ameuliza katika nchi tofauti tofauti bangi inaitwaje, lakini tunarudi kwenye swali lile lile, kulingana na sheria na maudhui ya Kitanzania inaruhusu kuizungumzia na kuentertain bangi? Swali linabaki kwako ndugu mpenzi mtazamaji. Na wewe kama umefanikiwa kuitizama ama kuisikiliza nyimbo hiyo, unahisi Harmonize amedeliver kitu ambacho alistahili kuwapatia mashabiki zake, au ndo anakuja kuunga mkono wale wanaosema ameishiwa? Of course kikohozi wengi wanakipenda na imekuwa ni kama wasanii wengi wa Afrika wamekishtukia. Vipi kwa upande wa mashairi? Je, ni nyimbo ambayo tunazitegemea kwenda kututambulisha kimataifa ili tuweze kupata tuzo zaidi kimataifa? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.